Wapendwa, tuko mbele zake Mungu na mbele ya kusanyiko hili la watu wake siku ya leo kwa ajili ya baraka hizi za ndoa wanazokwenda kupokea ndugu zetu wawili, Timothy Albert Mkomba pamoja na Anastasia Cyprian Manyono, ambao wako mbele zake Mungu katika madhabahu hii siku ya leo kwa ajili ya agano hili la kipekee la kuwaleta pamoja. Na maandiko yanasema tukisema hatuna dhambi basi sisi ni wadanganyifu. Kwa maana yeye Mungu ndiye anayesema kwamba kama angelituhesabia uovu ni nani angelisimama mbele zake? Kabla hatujaweza kuachilia baraka hizi za Mungu juu ya ndugu zetu wawili, ningependa wakati huu waweze kupiga magoti na waweze kufanya ungamo hili la imani ili Mungu awe pamoja nao na uweze kuachilia zile baraka ambazo amezikusudia kwao. Timothy pamoja na Anastasia, maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15 na 17, mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Mungu wetu anasema ya kwamba thibitisho letu la kumpenda yeye ni kwa namna tunavyozishika amri zake, na sisi tunawaombea kwamba mzishike amri zake ili Mungu aendelee kuthibitisha upendo mlionao kwake. Sasa inawapasa kujibu kwa uaminifu mbele zake Mungu na ushirika huu maswali haya machache yaliyopangwa na kanisa, nami naomba mjibu kutoka ndani ya mioyo yenu. Kwa uwezo wake Kristo, je, unakataa kiburi na ubatili na wa maisha haya na shetani pamoja na kazi zake? Kama ndiyo, sema ndiyo kwa msaada wa Mungu. Je, unamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Naomba kwa wale wa Kristo ambao tunaifahamu imani ya mitume, tusimame sote tukiri imani ya mitume ili ambayo nayo inawekwa ikiwa ni sehemu ya ungamo la imani. Naomba tusimame tukiri imani ya mitume kwa wale wanaoweza kutamka. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu watu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen. Baba, asante na wakabidhi watumishi wako hawa mikononi mwako wakati huu. Neema yako iwe pamoja nao. Tunawapatanisha kwako wewe Mungu ambao ulisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, nami nakushukuru kwamba ndio wewe ambaye ulisema kupitia maandiko, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Asante kwa ajili ya ungamo hili la imani, nami nawakabidhi ndugu hawa mikononi mwako, ili baraka zako Mungu ziendelee kukaa pamoja nao sasa na hata milele. Amen. Naomba tuketi waumini. Bwana Mungu akubariki na akulinde, akutunze, akuhifadhi siku zote za maisha yako. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie nuru ya uso wake na kukulinda milele na hata milele. Baba, nakushukuru nikiwakabidhi watumishi wako mikononi mwako kwamba utaendelea kuhifadhi tangu sasa na hata milele. Nipa ndani yako Kristo na ndani ya ufalme wako, na wakabidhi waendelee kuwa wako.
Niaba ya kanisa, baraza la uongozi mzima wa kanisa, na wapa mkono huu wa kuume kusema karibuni katika kusanyiko Mungu aliye hai wake Mungu, siku ya leo mnapokea baraka hizi za kipekee. Amina. Tumpe Yesu makofi mengi. Haleluya. Basi sasa ni wakati mzuri tunapokwenda kufanya ibada hii ya kipekee sasa ya kupokea baraka hizi za ndoa kwa ajili ya wapendwa wetu hawa. Msaada wetu katika jina la Bwana alizifanya mbingu na dunia. Rafiki zangu wapendwa, sisi sote ambao tumekusanyika hapa mbele zake Mungu na mbele ya ushirika huu kuwaunganisha mtu huyu na mwanamke huyu katika ndoa. Ndoa ni njia ya maisha tuliyopewa tangu mwanzo wa uumbaji, nayo ilibarikiwa kwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo alipofanya muujiza wake wa kwanza katika harusi kule Kana ya Galilaya. Maandiko yanafundisha kwamba ndoa ni ulimwengu mzima na kwamba ni mfano wa umoja mtakatifu kati ya Kristo na kanisa lake. Kwa sababu hiyo, ndoa isiingiwe kwa mzaha au bila fikra nyingi. Ndoa inafungwa mbele za Mungu baada ya kutafakari sana sababu zilizomfanya huyu Mungu aianzishe. Ilianzishwa kwa manufaa ya watu wawili na maisha ya pamoja ya mwanamume na mwanamke, kusudi waweze kushirikiana, kusaidiana. Ilianzishwa kuwawezesha mwanamume na mwanamke kujenga nyumba pamoja na kuwalea vyema watoto wao katika kumjua Mungu na njia zake. Zaidi ya hayo, ndoa ilianzishwa kwa ustawi wa taifa, maana ndoa inapoheshimiwa watu wanatosheka, walakini ndoa isipoheshimiwa taifa linashindwa kufanikiwa. Basi kuweza kuitambua mibaraka hiyo, mume na mke inawapasa kupendana, kusaidiana na kuelewana, kama vile Paulo mtume alivyoandika katika waraka wake akisema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na hila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume na kuwapenda wake zao kama vile miili yao wenyewe. Ampendaye mke hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana mkewe, na wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Amen. Ndugu zangu wapendwa, watu hawa wawili wanakuja sasa kuunganishwa katika ndoa takatifu, na tunapofungisha ndoa tunajua kwamba kanisa inakuwa ni sehemu ya mwisho. Kuna watu wanaochukua majukumu makubwa ya kusababisha ndoa iweze kufungwa, na watu hao wanaitwa wazazi. Niombe wazazi wa Anastasia waweze kuja mahali hapa. Baba wa Anastasia, kina Manyono jamani, wamekasirika ama wapo? Kina Manyono wapo hapo, wapo kina Manyono wana. Shangilie Yesu kwa ajili ya familia hii ya kina Manyono. Kumbe ukiona binti mzuri basi ujue kuna handsome men wa nguvu kama wanaokuja pamoja na mama. Jamani, tumshangilie Yesu kwa ajili ya wazaa Chemba. Jina la Bwana libarikiwe. Karibuni wazazi hapa, ninawahitaji. Asante Sana wazazi, msogee tu mpaka hapa, alafu mtashika mkono huyu binti, ikiwa ni ishara kuniambia Timothy ametimiza majukumu yote ninayohitaji nithibitishiwe kwamba kweli kamalizana na nyinyi. Timothy, hawa ni wazazi na hawa ndio wanaotoa ridhaa ya kwanza kwamba ndoa ifungwe ama isifungwe. Wazazi, kijana wenu Timothy huyu ambaye leo hii kamleta binti kwenye madhabahu hii, ili mimi nifungishe ndoa, kwanza nahitaji ridhaa kutoka kwenu. Je, ninyi kama wazazi mmeridhia ya kwamba binti yenu huyu mrembo Anastasia Cyprian Manyono afunge ndoa na bwana Timothy Albert Mkomba? Kama ndiyo, nimsikie mama, alafu na baba mkisema ndiyo, na mimi nitaendelea. Mama ndiyo ama sio?
Ndio.
Baba ndiyo sio?
Ndio.
Baba mwingine pale ndiyo ama sio? Piga Yesu makofi mengi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, hawa wazazi ndio wanaotoa ridhaa ya kwanza, na ili mradi amesema ndio, basi ndoa inakwenda kufungwa katika jina la Yesu aliye hai. Basi hebu shikeni mkono wa binti yenu, alafu mwe kama ishara ya kunikabidhi na kuniambia mchungaji, wewe endelea tu sasa. Shikeni mkono wake, wote kaka, yani nikabidhini hapa hivi. Aha. Asante. Basi nashukuru. Hili ni tendo la kusema tunaweza kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Pe Yesu makofi mengi. Haleluya. Asante. Sasa Bwana Timothy, hebu safiri kidogo nenda upande ule ulioko wa wazazi wako, kuambia asanteni sana. Sio utawaambia ki South Africa siyabonga siyabonga. Asante sana, asante sana. Wape mkono na kuambia asante sana kwa ajili ya mrembo huu, kwa ajili ya mrembo huyu. Asante. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, mkimwona huyu beautiful girl kama huyu, mjue nyuma yake kuna watu wazuri waliomsababisha awepo, na sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wazuri hawa. Jina la Bwana libarikiwe. Na mkimwona na HB huyu handsome boy kama huyu, na ukimwangalia unasema ni Mwethiopia ama Msomali, ni kwamba nyuma yake nao kuna kina Mkomba. Wako wapi kina Mkomba? Nao wasogea hapa, kina Albert na familia yao, nao kama wazaa chema, na wao waweze kuja mahali hapa. Mpe Yesu makofi mengi. Haleluya. Ukimwona kijana HB nyuma yake kuna wazee wazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Wazee hongereni sana, mmekuza jamani. Juzi tu jamaa alikuwa kijana mdogo mdogo, lakini leo tayari anachukua majukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Anastasia, na mimi nikuombe nawe sasa usafiri uje upande huu, uambie hawa baba wa kipekee, uambie asanteni sana kwa kunipatia huyu mtu wa moyo wangu. Asante. Hey, yeu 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 yeu. Asante. Tumpe Yesu makofi mengi. Haleluya. Wazazi, niombe sasa mkutane, mkumbatiane, mpongezane kwa jinsi mlivyotupa ridhaa hii. Wazazi, naomba pande zote mbili sasa mkumbatiane, mpeane mikono ya heri ya kutuambia asante, mmetuletea baraka hii kama kanisa, tufanye kazi yetu. Piga Yesu makofi mengi. Siwezi kunyamaza wakati umefanya.
Nawezaje kunyamaza
Tupate ridhaa, kwa maana tumeendelea na sisi kutangaza kwa muda wa wiki tatu, na leo tena nitoe tangazo hili la mwisho ya kwamba leo hii tarehe 13 ya mwezi huu wa 12 tunatangaza kwa mara ya mwisho ndoa inayofungwa mahali hapa majira haya kati ya Bwana Timothy Albert Mkomba na Anastasia Cyprian Manyoni. Kama kuna mtu yoyote anaye sababu za msingi na za kweli za kuzuia ndoa hii isifungwe, na aseme sasa. Kama kuna mtu yoyote yule anaye sababu ya msingi ya kusema tusifunge ndoa hii, na aseme sasa, na kama hayupo na anyamaze kimya kimya kabisa. Hebu nikuombe sasa Anastasia ugeuke, labda kuna mtu kule inawezekana amenyoosha mkono na kusema tusiendelee. Hebu geuka, geuka Anastasia, uchungulie kule nyuma. Si unaona mpaka kule nyuma? Yule bwana alifanya hivi, kumbe alikuwa anaweka vizuri kamera yake, nikajua anataka kupinga. Hakuna. Hakuna. Tumpe Yesu makofi mengi. Haleluya. Timothy, na wewe geuka, isijekuwa until the last minute katokea mtu hapa, binti mmoja hivi anasema angalia. Hakuna. Tumpe Yesu makofi mengi jamani. Hakuna. Basi nami sasa niweze kuwauliza na ninyi wenyewe wawili, kama kuna jambo lolote linaloweza kuzuia ninyi wawili msiweze kuunganishwa katika ndoa, basi na mliseme sasa, na kama hakuna mseme tuendelee. Anastasia, tuendelee tusiendelee?
Tuendelee.
Tumpe Yesu makofi mengi. Anastasia anasema tuendelee. Bwana Timothy, tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Mpe Yesu makofi mengi. Sasa tuna ridhaa zote, ridhaa za wazazi, ridhaa ya kanisa na ridhaa yao wenyewe. Nami kwa mamlaka niliyopewa ndani ya ufalme wa Mungu na kanisa lake Kristo, sasa nataka niendelee na jukumu hili la kufunga ndoa ya ndugu zangu hapa. Naomba mpige magoti sasa hapa. Naombeni sasa na Wakristo tuweze kusimama ili tuweze kumwomba Mungu aonekane na baraka zake kwa ndugu zetu hawa. Mungu Mwenyezi, Baba yetu mwenye rehema, tunakusifu kwa ajili ya vipaji vyako vyote na wema wako kwetu sisi. Hasa tunakushukuru kwa kipaji hiki cha ndoa na umuhimu wake katika jamii yetu. Wabariki tuomba watumishi wako hao ambao wataunganishwa katika umoja huu mtakatifu. Wajalie wanapoanza maisha yao ya ndoa wawe na mioyo ya uaminifu na nyumba ambayo mambo ya Kristo yatainuliwa juu. Hebu wafanye agano pamoja mbele zako wakijua kwa ukamilifu maana ya kiroho ya viapo vyao. Twaomba haya yote pamoja na msamaha wa dhambi kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amina. Naomba msimame. Haleluya. Sasa niombe Best man na matron tuweze kuwasaidia pole pole waweze kwenda kuketi pale. Haleluya.
Nawezaje kunyamaza wakati umefanya
Majira na wakati huu nataka sasa niseme na hao wanandoa. Watu wengi wanafikiria ndoa ni sherehe inayofanyika kwenye ukumbi. Hapana. Ndoa kama ndoa, ili iweze kujengeka, kinachohitajika sana ni yale maarifa wanayoyajua wanandoa juu ya ndoa. Ndio Bwana asifiwe. Na ndio maana wakati huu nataka sasa niseme na hawa ndugu zangu wapendwa kupitia neno la Mungu, na neno ambalo nataka tulitafakari siku ya leo na wanandoa hawa, baada ya kuwa nimekaa nao na kuweza kuwafundisha mambo kadhaa, na leo nataka niwafundishe jambo lingine katika siku hii ya kipekee sasa wanapopokea baraka hizi za ndoa. Na ujumbe wangu unasema mambo muhimu katika ndoa. Mambo muhimu katika ndoa. Niseme katika ndoa kuna mambo mengi ya muhimu. Timothy, katika ndoa kuna mambo mengi ya muhimu. Anastasia, katika ndoa kuna mambo mengi ya muhimu, lakini baadhi ya mambo hayo yaliyo muhimu ni pamoja na haya yanayotaka niyaseme mbele yenu. Jambo la kwanza la muhimu katika ndoa, tunasema kuiheshimu ndoa. Moja ya jambo la muhimu sana ama kwa hao wanandoa ambao siku ya leo hii wanapokea baraka za ndoa, moja ya jambo la muhimu sana ni kuiheshimu ndoa. Kitabu cha Waebrania sura 13 mstari wa 4, andiko linasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia mbali. Maana ndoa na iheshimiwe na watu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Kama vile watu wanavyoweza kuheshimu wazazi ama mabosi wao wa kazini, hali kadhalika ndoa ni moja ya jambo la thamani sana linalohitaji kupewa heshima. Nisema ndugu zangu, tukiona ndoa katika yamkini chanzo chake ni mwanamume. Ukikuta ndoa ambayo imevamiwa na baba wakwe, mama wakwe, mawifi na mashemeji, utambue ni matokeo ya hao wazazi ama mawifi na mashemeji waliokosa ufahamu wa kujua kwamba ndoa inahitaji kuheshimiwa na watu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Timothy pamoja na Anastasia, niseme ya kwamba mnao wajibu wa kuiheshimu ndoa yenu. Msipokaribisha mazoea, ndoa yenu itakuwa mpya kila siku. Mimi na miaka mingi katika ndoa, lakini moja jukumu nililonalo ni jukumu la kuiheshimu ndoa yangu. Sipaswi kukaribisha mazoea ya kuizoea ndoa yangu, hapana. Ili ndoa yangu iwe ni kitu cha muhimu, ili ndoa yangu iwe imara, ili ndoa yangu izidi kudumu miaka na miaka ambayo inatamkwa katika agano la ndoa mpaka kifo, itategemea namna ninavyoiheshimu ndoa yangu. Ni lazima nyinyi kama wanandoa mtambue kwamba mnao wajibu wa pamoja wa kuiheshimu ndoa yenu. Swala la kuheshimu ndoa si la mtu mmoja kwamba ni mke tu peke yake, hapana. Mwanamume na mwanamke wanao wajibu wa kuiheshimu ndoa. Kuna msemo unasema, marriage does not guarantee you will be together forever. It's only paper. It takes love, respect, trust, understanding, friendship and faith in your relationship to make it last. Akimaanisha ya kwamba ndoa haitoi hakikisho la kwamba watu wanaweza kudumu milele, kwa maana ndoa ni karatasi tu inayotolewa mjini hata na serikali. Kile kinachopelekea ndoa iweze kudumu ni upendo, heshima, uaminifu, ufahamu na urafiki na imani ya hao watu walio katika mahusiano. Jina la Bwana libarikiwe. Kile kitakachothibitisha kudumu kwa ndoa yako Anastasia pamoja na Timothy ni namna mnavyoiheshimu ndoa yenu.
Kuiheshimu ndoa, wapo wengi walifunga kwa vigelegele kama hivi, kwa mavuvuzela, lakini siku ya siku ndoa zilisambaratika kwa sababu tu ya watu wawili ambao walikosa ufahamu wa kujua kwamba ndoa inahitaji kufanyaje? Kuheshimiwa. Mahusiano yetu na wazazi wetu yamedumu. Ninachojua, Albert na Timothy mmekuwa marafiki sana, lakini urafiki wako na Timothy haujajengwa tu kwa sababu Timothy umemzaa. Wazazi wangapi wamezaa watoto wanasema huyu si mtoto wangu? Ni kwa sababu mtoto hakumheshimu baba. Lakini kinachopelekea mahusiano yanayodumu kati ya Timothy na Albert ni kwa sababu Timothy ana wajibu wa kumheshimu Albert, na ndio maana urafiki umekuwepo. Na hali kadhalika na kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Wanandoa wasipojua kuenzi na kuheshimu kitu kinachoitwa ndoa, mahusiano hayo hayana uhakika wa kudumu. Ni maombi yangu kwa Mungu, Timothy pamoja na Anastasia, muwe na heshima ya kipekee juu ya ndoa yenu, ili ndoa yenu idumu, idumu na idumu, na kifo tu ndio kitakachowatenganisha. Sema amina. Jambo la pili niseme, chochote mtakachokipanda ndicho mtakachovuna. Moja ya jambo muhimu ni kuheshimu ndoa. Moja ya jambo la pili la muhimu ni kile mnachokipanda ndicho mtakachovuna. Wagalatia 6:7 anasema ya kwamba chochote kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Niseme Timothy pamoja na Sasha, mkikuta ndoa ambayo imejawa na furaha, amani, upendo, vitu hivyo haviji tu kwenye ndoa, bali kuna watu wawili ambao wamefanyaje? Wamewajibika kupanda mambo hayo. Upendo unapandwa, amani, uaminifu ni vitu ambavyo vinawekwa. Ukikuta usaliti umeingia kwenye ndoa, ni matokeo ya mwanandoa mmoja ama wawili ambao wamepanda hali ya usaliti, na huo usaliti ndio unakuwa ni sababisho ya mkini ndoa isiweze kustawi, ama ndoa ifike kipindi ifikie ukomo wa kusambaratika. Ukikuta mahali ambapo ndoa watu wanaheshimiana, wanapendana, hayo ni mavuno wanayoyapata kutokana na huo upendo walioupanda katikati yao. Usitake tu mke akuheshimu alafu wakati wewe mwenyewe unamdharau mkeo. Usitake tu mume akuheshimu wakati wewe uwajibiki kufanyaje? Kumheshimu huyo mume, unafanyaje? Unamdharau. Mimi nisema kwamba ndoa ni kama shamba ambalo kile unachokipanda ndicho unachofanyaje? Unachovuna. Niseme ndoa ni kama kabati, kile unachokiweka ndicho utakachofanyaje? Utakachokipata. Useme humu kwenye hotpot nataka nipate, humu ndani ya kabati nataka nipate hotpot. Uliliweka. Ukiliweka utalipata kwa sababu ndio ulileta wapi? Kabatini. Timothy, unataka maradhi? Mke akuite Hanne, si lava, wakati wewe mwenyewe jina kulitamka yani Hanne, unaona kama vile umeshikwa bunduki ulitamke. Alafu tarajia naye atakuita mababy. Akasema mababy, eh? Hawezi kutamka hivyo. Kile unachokipanda ndicho unachofanyaje? Unachovuna. Kile unachokiweka ndicho kitakacho kurudia. Kama humpi mke maneno mazuri, usitarajie kupata maneno mazuri kutoka kwake. Kama humpi mume maneno mazuri, huwezi ukapokea maneno mazuri kutoka kwake. Kama unamkera mke alafu usiku unataka show ya kibabe, wamekasirika. Maandalizi ya kile unachokiweka ndicho kitapelekea nini ukipate. Ndoa ni kuwekeza. Yale unayoyawekeza ndiyo ambayo yatakayofanyaje, yatakayokurejea. Sema amina wewe.
Matokeo ya ndoa ya miaka hii mitatu. Babangu na mamangu kwenye ndoa miaka hii mitatu ikaisha. Mama akaenda kuolewa tena mwanamume mwingine mitatu ikaisha. Akaenda kuolewa mitatu ikaisha. Mimi nataka kuoa hapa sasa, mimi sitaki mitatu mitatu. Mimi nataka nipige mingi nivunje rekodi ya baba na mama. Si kazi ndogo. Ni kile ambacho nimekiachilia ndio kinachonipelekea ndoa yangu iwepo. Na mimi nikwambie Timothy, ndoa ni kabati lako. Yale unayohitaji yaweke humo, utayapata. Nikwambie Anastasia, ndoa ni kama shamba lako. Kile unachokipanda ndani ya shamba linaloitwa ndoa, hicho ndicho utakachovuna. Sema amina wewe. Jambo la tatu, nyenzo bora za mawasiliano. Moja ya jambo la muhimu katika ndoa ni kuheshimu ndoa. Cha pili, unachokipanda ndicho unachokivuna. Lakini cha tatu ni nyenzo bora za mawasiliano. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, anasema nilipokuwa mtoto mchanga na alisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimebadilisha mambo ya kitoto. Nyenzo bora za mawasiliano katika ndoa ni ya muhimu sana. Anasema nilipokuwa mtoto nalisema kama mtoto, nalifahamu kama mtoto. Alafu anasema nalifahamu, nalisema, na anasema pia nilifikiri kama mtoto mchanga, lakini nilipokuwa mtu mzima niliyabadilisha mambo ya kitoto. Kuna watu hapo kwenye ndoa lakini watoto, kwa sababu namna ya kusema kwao ni kama watoto, namna ya kufikiri kwao ni kama watoto, namna ya kufikiri kwao ni kama nini? Watoto. Namna ya kuelewa kwao kama watoto. Mwanamume anaweza akaja nyumbani anamtania mke, lakini mke akalinua bango hapo hapo. Inamaanisha ni mtu ambaye kataniwa, lakini kaelewa vingine, kafahamu vingine. Katika ndoa, moja kitu muhimu sana ni mawasiliano, nyenzo bora za kuwasiliana. Timothy, huyu binti unayefanya naye agano siku ya leo, Anastasia, si mtoto mdogo, ni mtu mzima. Lazima ujue namna nzuri ya kuwasiliana na huyu binti, kwa maana si mtoto. Ni wanaambia sote watu wanaofokewa ni watoto, lakini sio mtu mzima. Mtu mzima afokewi, mtu mzima anaeleweshwa. Mimi nyumbani na watoto, katika umri waliopo mimi ndio naamua. Nimesema kulala saizi, nimesema zima TV. Na kuna wanaume hapo kwenye ndoa anamtiti mke wewe, nimesema zima TV, kulala. Hiyo tunaita baby method. Hiyo ni BM, ni baby method. Watoto ndio wanaofokewa. Watoto hata namna ya kuongea ni kupayuka. Mtoto akiwa na njaa, ukiuliza nini, naambia njaa. Na kuna wanaume wakiwa na njaa wanafoka, unajua kabisa huyu ni mtoto. Kwani unaweza ukasema tunasikia njaa jamani, fanyeni haraka tule, mpaka upige makelele nyumba sita, unajua kwamba kuna jamaa jana. Huo ni utoto. Watoto ndio wanaotumia baby method kama hiyo kupiga makelele. Mimi watoto wangu hata alikuwa hapa kanisani, mimi sina baba, niko huku mbele. Yaani sina haja kusema we Precious nyamaza kanisani. Kuna jicho tu nikimwangalia najua hey, hapa dadi kaongea kwamba hii haijakaa sawa. Wanaume waliokosa mamlaka siku zote ni wakupayuka. Na ndio maana kimawasiliano unakuta mume na mke kuna kuvurugana, kwa sababu mtu anatumia mawasiliano ya kitoto kuongea na mtu mzima. Anasema nalipokuwa mtoto nalisema kama toto.
Nalifahamu kama mtoto, nalifikiri kama mtoto, nalipokuwa mtu mzima naliyabatilisha mambo ya kitoto. Hebu shikaneni mikono Anastasia pamoja na mwenzio, alafu mwambie jirani, tubatilishe mambo ya kitoto, sisi ni watu wazima sasa. Timothy, umwambie mwenzio, jina la Bwana libarikiwe. Mpe Yesu makofi mengi. Vijana wangu hawahitaji tuition, kumbe wananielewa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna msemo unasema hivi, the biggest communication problem is we do not listen to understand, we listen to reply. The biggest communication problem is we do not listen to understand, we listen to reply. Anasema moja ya tatizo kubwa katika mawasiliano, hatusikilizi kufahamu ama kuelewa, tunasikiliza ili kufanyaje? Kujibu. Niseme msikilize mume wako ili ufahamu anachokuambia, sio umsikilize tu kwa kusudi la kufanyaje, la kujibu. Na kuna msemo mwingine ambao naupenda sana, wana wanasemaga kila mara, nasemaga by nature women are communicators but men are doers. By nature women are communicators but men are doers. Ya kwamba kwa asili wanawake ni watu wazuri sana wa kuongea. Sababu nikimkuta mwanamke, huyu mwanamke anaongea sana, nasema huyu ana fungus kwenye ubongo. By nature wanawake ni asili, wameumbwa hivyo, na wala hakuna shetani hapo, kuna Roho Mtakatifu, ni kipawa kabisa wamepewa. Mimi wakati nataka kuwa nimwambia mume, nilimwambia Mungu, nipe mke muongeaji. Kwa sababu mimi nilipookoka cha kwanza nilifumbwa kinywa. Sasa nikasema hiyo nyumba ambayo mtu anakuja kwa mtumishi, mtumishi aongei, alafu na mke aongei, hiyo nyumba anakaribia mtu. Nikasema Mungu nipe mke muongeaji. Sasa naambiwa mke wangu namfahamu hapa. Yule ni matokeo ya maombi yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe nakushangaa kusema by nature. Wanawake hata ukisafiri, wewe ukipanda gari hapa, inawezekana hata juzi Bwana Timothy uko naenda Arusha, inawezekana ulitoka hapa mpaka umefika Arusha hujapiga simu. Ama uliporudi mama anakuuliza vipi safari? Sema nzuri. Sasa muulize mwanamke safari ilikuwaje, atakwambia wakati tumetoka tu pale stendi, hayo mabreki alikuwa anapiga dereva huko njiani, alikuwa na overtake. Utasikiliza mpaka usingizi utakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Ni by nature, ni namna yao nzuri ya kufanyaje, ya kuwasiliana. Jina la Bwana libarikiwe. Na sisi wanaume tunasema by nature men are doers, wanaume ni watendaji. Wanaume wanaga maneno mengi, nao ni namna waliofanyaje, walivyoumbwa. Sasa usipojua namna mwanamume anavyowasiliana na usipojua namna mwanamke anavyowasiliana ni shida. Jina la Bwana libarikiwe. Muwe na nyenzo za mawasiliano. Ongea na mke wako kama unaongea na mke, au ongea kama unaongea na nani? Na mtoto. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na unaongea sana, wameumbwa hivyo, ni namna ya kufanyaje, ya kuwasiliana. Na huyu anaga maelezo mengi. By nature sisi wanaume hatunaga maelezo mengi. Ndio maana anasemaga magomvi ya wanawake, ukimsikia mwanamke anasema leo nimemkomoa kweli. Vipi? Anasema kuna mama fulani ananizingua sana hapa mtaani. Leo nimemalizana naye. Unasema mtu kapigwa ngumi na vichwa vingi sana. Ukisikia nimemchamba kweli. Yaani ndo namna. Lakini men are doers. Ukisikia leo amemzingua na mimi nimemzingua, utakuta mtu anatoka damu. Kwa maana wanaume wao wafanyaje? Ni watendaji. Sasa usilete utendaji kwa mke. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja ajua na mtu wa thamani kwenye maisha. Ukienzi vizuri ndoa yako, ukiwa na namna nzuri ya kuwasiliana, ukiwa na namna nzuri ya mawasiliano, ndoa yako Anastasia pamoja na Timothy Itafika mahali penye ule utukufu Mungu aliokusudia. Lakini jambo la nne, uwezo wa kutatua migogoro ili kudhibiti hasira au hisia potofu. Jambo la nne tena la muhimu ni uwezo wa kutatua migogoro ili kudhibiti hasira au hisia potofu. Nisome Mithali 15 mstari wa kwanza. Mithali 15 mstari wa ngapi wa kwanza unasema hivi: jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea nini? Ghadhabu. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Nasema uwezo wa kutatua migogoro ili kudhibiti hasira au hisia potofu. Mimi niseme kabisa kwamba katika ndoa migogoro ipo, lakini wanandoa wenye hekima ni wale wenye uwezo wa kutatua migogoro inayojitokeza, wanaweza kudhibiti hasira ama hisia potofu zinapoinuka. Kuna wakati kuna mambo yameruhusiwa na wanandoa kuleta shida katika ndoa zao, pale waliposhindwa kudhibiti hasira zao, waliposhindwa kudhibiti hisia fulani. Uwezo wa kuweza kudhibiti hasira ama mambo yanaweza kusambaratisha ndoa, ndio tunasema ndio huo uwezo wa kutatua migogoro. Mwanamke mwenye hekima siku zote anapomkosea mume huwa anatumia unyenyekevu na maneno mazuri kumtuliza mume aliyekasirika. Hali kadhalika mume mwenye hekima anapojua kabisa kama amemkosea mke wake aliyekasirika, ni lazima atumie maneno mazuri ya namna ambavyo anaweza kuondosha hiyo hasira iliyojitokeza. Biblia inasema jawabu la upole hugeuza nini? Hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Wanawake wasiokuwa na hekima ni wale wanawake ambao tunasema hata akijua amemkosea mume anaamsha ubabe na ukaidi wa kutaka kuomba msamaha. Na wanaume ambao wana hekima ni wale ambao hata akijua kama amemkosea mke wake hayupo tayari kujishusha, anatumia wakati mwingine mfumo dume, unaita nini? Mfumo dume, ili kumlazimisha mwanamke anyamaze, asiongee namna anavyojisikia kutokana na jinsi ambavyo amefanyaje, amekosewa. Jina la Bwana libarikiwe. Uwezo wa kutatua migogoro ni jambo la muhimu sana, na mara nyingi huwa nikifundisha napenda sana kutumia hii misemo. Kuna msemo mmoja unasema hivi: in all kinds of relationship people have conflict and disagreements and hurt one another's feeling. What determines the success of the relationship is the way people deal with conflict. Anamaanisha ya kwamba katika mahusiano ya namna yote, migogoro na kutokuelewana ama kuumizana huwa kunajitokeza, lakini kile kinachoamua mafanikio ya mahusiano ni namna watu wanavyoshughulika na migogoro. Tunasema maisha ya ndoa ni kama kupekecha nini? Baiskeli. Pedo moja ikiwa juu, moja lazima iwe chini, na nyingine ikiwa chini lazima nyingine iwe nini? Juu. Timothy umemkera Anastasia, ndio utajua kwamba pedo yake haikai chini, itakuwa juu, sauti yake itaenda juu. Sasa na wewe wakati umemkosea, ni lazima pedo yako iwe chini. Ukijidai na wewe unaenda juu. Mshakuonaga mtu anaendesha baiskeli kutoka hapa Posta mpaka Mwenge, kaweka pedo hivi, anafika eh? Hiyo safari inaendeka. Mkiona hizi ndoa tunafunga baada ya miezi miwili zimeondoka, ni pedo mbili ziko. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda ni kwa sababu siku zote moja ikiwa juu, moja ipo. Unaliona likola langu hapo, lakini kuna wakati nikimkwaza mtu anakuwa mdogo. Hapo hakuna shindwa shetani wala legea adui. Ukijua umekosea ni lazima ufanyaje? Mimi naitwa mchungaji kanisani, baba kwa watoto wangu, lakini kuna mtu anaitaka bedi. Hata na sura yangu unayoona inaogopesha watoto wa shule, lakini kuna mtu ananiita nani? Bedi. Jina la Bwana libarikiwe. Nina nafasi kama mchungaji Niwajibike kwa nafasi ya uchungaji, kuhudumia kanisa, lakini nafasi kama baba kwenye familia, nina nafasi kama mume. Na mimi ukinikuta na mimi nimetulia na maji la mevida la Aziz Mahbub. Na mimi naongea yale maneno mazuri mazuri bwana, kwa sababu ina kazi. Kuna wachungaji muda wote wao kwenye mikesha na maombi, alafu wanafeli kwenye bedroom evangelism. Roho utamwacha kwenye mkutano, shetani anakungoja chumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, tunao wajibu wa kutatua nini? Migogoro inajitokeza. Unapotatua mgogoro mmoja, adui ama maisha nayo yanaamua mgogoro mwingine uje, lakini uwezo wa kutatua migogoro ndio unatupa kusonga mbele. Tuna makampuni, kuna kazi tunazifanya kila siku, tunatatua migogoro, hizo taasisi zinafanyaje? Zinakwenda. Hata taasisi muhimu inaitwa ndoa ni hivyo hivyo. Uwezo wa kutatua migogoro ndio unaosababisha ndoa zetu ziweze kwenda. Jambo la tano, nikikaribia kufikia mwisho, maarifa ndiyo matofali yajengayo ndoa. Maarifa ndiyo matofali yajengayo ndoa. Watu wengi wanafikiria ndoa inajengwa na upendo. Hapana, ndoa haijengwi na upendo. Maandiko yanasema kwenye Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa ni kila kitu. Mimi nikiwa niko shule ya Biblia mwaka wa pili, kulikuwa na dada mmoja anaitwa Lea Ngaki, alikuwa ni librarian wa chuoni kwetu. Tulikuwa tunaambiwa vitabu, wale ambao vitabu vya ndoa turuhusi, sisi ambao tujafunga ndoa turuhusi kusoma vitabu vya ndoa. Huyo dada nilikuwa naongea na dada, nakuomba mimi siingia kwenye ndoa, lakini ruhusu nisome hivi vitabu, sio niingie nikiwa sielewi, kwanza nianze kujua ili niingie humo. Yule dada akawa ananiruhusu nasoma vitabu vya na kwa sababu najua kwetu kuna ndoa ya miaka 3. Nimesoma sana vitabu vya ndoa. Kama kuna moja kitu kinachoharibu sana ndoa ni ubinafsi. Niulize mimi hapa. Hivyo vitu nilivishinda siku nyingi kwa sababu nilijenga maarifa hapa kichwani, kwa sababu ndoa inajengwa na maarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Si kwa maana nataka nioe. Wachungaji wananiuliza kule chuo, maana yake nimeoa nikiwa mwaka wa 3 chuo. Wananiambia unaoa kabila gani? Meru. Nani? Meru. Wameru wanajulikana ni wakorofi. Wameru wanajulikana ni wakali. Wanaambia kijana, afu ananipa mifano. Ndoa ya mchungaji fulani, simuona imesambaratika Meru. Ndoa ya mtu fulani imesambaratika Meru. Nikamwambia mimi sioi kabila, mimi naoa mke. Naenda nikiwa kichwa kimejaa vizuri maarifa. Yule Mmeru wangu juzi tarehe 10 tumedunda mwaka wa 20. Sema amina wewe. Ndoa inajengwa na maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Na ndio maana wanaume wanaambiwa katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 anasema, enyi waume ishini na wake zenu kwa kunena kwa lugha. Si ndio mchungaji Komba? Ngoja nisome. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Usikie. Ndoa inajengwa katika maarifa, sio kitu kingine. Petro wa kwanza 3 mstari wa 7 inasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa heshima kama chombo kisio na nguvu, kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu usizuiwe. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, maarifa.
Kichwani, si kwa kufunga na kuomba, si kwa kunena kwa lugha kushandalaizi. Akili, maarifa. Wanaume wanaoshindwa na ndoa zao, hapa kidogo pana wamekasirika wanaume wenzangu. Wanaume ikikushinda kidogo hapa, na tunasema wokovu ni hapa, mshiko ni hapa, na akili. Unaweza kuwa na mshiko hapa ukajaa roho hapa, lakini hapa pana fungus ikakusumbua sana. Wanaume, ushindi wetu katika ndoa uko kwenye maarifa yale tunayowekeza humu ndani ya vichwa vyetu, hayo ndio yanaweza kuziponya ndoa zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana wanawake na wao wanaambiwa kwenye Mithali 14 mstari wa kwanza, Mithali 14 mstari wa kwanza inasema hivi, Mithali 14 mstari wa kwanza, Mithali 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Timothy, ndoa yako utaijenga sana kwa maarifa. Anastasia, ndoa yako utaijenga kwa maarifa. Mwanamke akiwa mpumbavu ataibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Mwanamume naye akikosa akili ya kukaa na mke wake namna wanavyoweza kuendesha maisha yao mahusiano, hiyo ndoa inafanyaje? Inasambaratika. Muwe wanafunzi wazuri makanisani huku, jifundisheni. Leo kuna semina nyingi za ndoa, makongamano ya ndoa, jifunzeni. Kuna haja tu kukusanyika, hata ukifuatilia kwenye YouTube, jifunze. Maarifa unayoweka hapa ndio yatakayokusaidia. Mimi kabila yangu Myao, Wayao shida, mke Meru, lakini maarifa yamefisha uyao wangu, yamefisha umeru wetu, na maisha yanasonga mbele. Kwa maana kuangamia ni matokeo ya kukosa nini? Maarifa. Ukiwa na maarifa hakuna shida, miaka inaenda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapomalizia niseme neno hili la mwisho, niseme wajibikeni kila mmoja katika jukumu lake. Wajibikeni kila mmoja katika jukumu lake. Ndoa inawaleta watu wawili wenye majukumu tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamume yupo kwenye ndoa, hayupo kwenye ndoa ili atunzwe ama kulishwa. Mwanamume yupo kwenye ndoa ili ahusike kukutana na mahitaji yote ya ndoa yake na familia yake. Mwanamume kwenye ndoa unasema ni provider, yeye ni bread winner. Mwanamke katika ndoa tunasema ni msaidizi. Mwanamke yupo kusaidia, na anakusaidia pale ambapo umefanyaje, umekwama, umeshindwa, lakini wajibu ni wa kwako. Bwana Timothy, kuoa ni gharama. Ukiamua kuoa, weka ubinafsi wako pembeni, kubali ya kwamba kuna majukumu na si majukumu ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza, tena cha Timothy mwenyewe, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasemaje kuhusu mwanamume? Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 unasema hivi, jukumu la mwanamume: lakini mtu yote asiwatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Mtu asiwatunza watu wa nyumbani mwake. Sisi wahubiri ndio shida. Unakuta mtu asubuhi, mchungaji Mkomba yuko pale Kariakoo, haleluya, Bwana hana upendo, lakini uliza nyumbani kukoje? Siwezi kwenda kufanya door to door evangelism wakati family evangelism sijahusika nayo.
Anasema mtu yote asiyewajali watu wa nyumbani mwake, wewe ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Kwanza injili inaanzia wapi? Nyumbani. Kiwango mpaka anafua joo anapiga pasi ni kwa sababu kuna mtu ambaye nyumbani anaitwa baba karudi. Jina la Bwana libarikiwe. Na nikihudumia kama hivi kanisa Pastor Mkomba hapa Upanga, ikija swala la allowance mapema tu, maana nina mke, lete, siombi, nimefanya kazi, lete, kwa sababu nyuma nina mke. Ili niheshimike ni kwa sababu mimi ni provider. Tunasema mwanamume anahusika na 5 P's. Mwanamume anahusika na herufi 5 za P. Ya kwanza mwanamume ni provider, sema provider. Ya pili tunasema ni protector. Ya tatu tunasema ni partner kwa mke wake. Ya nne tunasema ni priest, sema priest. Ya tano tunasema ni prophet. Mwanamume ni provider, ndio anayeleta mkate mezani. Mwanamume ndio protector. Na ndio maana sisi watu wa kusini dada wangu, sisi watu wa kusini ni tofauti na Wameru. Wameru wakitembea, mwanamume yuko mbele, mke yuko nyuma. Wakiiba huko nyuma. Lakini sisi wa kusini, mke anatangulia mbele, afu una kibonga hapa mkononi, una rungu, unalinda nani? Mke, kwa sababu mwanamume ni protector. Mke anakuwa salama ukiwa nani? Mke anaitwa nani? Mume. Wanawaambiaga watu, ukitaka kumjua mwanamume mrefu hata kama ni mfupi, gusa mke wake ndio utamjua kwamba ni mrefu, sio mfupi. Mwanamume ni protector, mwanamume ni provider, mwanamume lazima awe partner. Mwanamke anapotaka rafiki, rafiki wa kwanza ni nani? Ni mume wake. Jina la Bwana libarikiwe. Mkomba bwana Albert, yule jamaa akishapata rafiki, kawa rafiki yako kwa muda mrefu, lakini sasa hivi wewe ni rafiki namba 2. Rafiki namba 1 ni nani? Anastasia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia mwanamume ni priest. Mwanamume ndiye kuhani wa familia yake. Bwana leo ibada nyumbani ipo, wewe ni priest wa familia yako. Anayetakiwa inue maisha ya kiroho nyumbani ni baba, sio mama. Baba anapaswa kuwa kuhani nani? Wa familia. Mwanamume ni prophet, wewe unapaswa kusimamia maonyo. Kuna wakati kabisa unasikia kwenye familia mtu, utaona mama yenu akija, wewe baba namna gani? Baba ndio anatakiwa kusimamia maonyo nyumbani. Yaani mtu aseme baba akija, kwa sababu kuna mtu anayekemea, kuna mtu anayeongoza, kuna mtu anayeelekeza watu namna ya kufanya. Mungu awatunze vijana wangu, mdumu katika hayo mambo. Ni maarifa tu yanayotunza ndoa. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Basi niwaombe sasa wanandoa waweze kusogea hapa mahali hapa.
Bwana, nimerudi tena Yesu kukushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Sema Bwana, nimerudi Yesu, Yesu wangu, wengine
Bwana, nimerudi tena Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Okay, haya Bwana Timothy, naomba mgeukie mwenzio hivi. Okay. Aha. Haya. Nikuombe usogee alafu ufungue, alafu nitakuuliza swali. Hebu mkague kidogo, mwangalie hivi na hivi na hivi. Ndiye mwenyewe kama ndiye nifanyie hivi. Haleluya. Mapura. I Jamani, mtu kamwona mtue. Jina la Bwana libarikiwe. Niombe matroni, kamata ile ua. Ehe. Halafu ile microphone yeah. Ehe. Kwa mkono wako wa kulia Timothy, kamata mkono wako wa kulia. Ehe. Haya, yes, yes, mwekee hapo. Ehe. Sema mimi Timothy Albert Mkomba na kutoa wewe Anastasia Cyprian Manyono kuwa mke wangu.
Mimi Timothy Albert Mkomba na kutoa wewe Anastasia Cyprian Manyono kuwa mke wangu,
Natoa ahadi hii mbele zake Mungu na mbele ya ushirika huu ya kwamba nitakupenda
na natoa ahadi hii mbele zake Mungu na mbele ya ushirika huu ya kwamba nitakupenda
na kuwa mume mwaminifu kwako mpaka mauti itakapotutenga.
na kuwa mume mwaminifu kwako mpaka mauti itakapotutenga.
Amen.
Amen.
Mwekee microphone nimuulize maswali. Anastasia, amesha kijana yote kukuambia maneno mazuri kama hayo ya kwamba nakutwaa wewe, we mke wangu, nitakupenda mpaka mauti itakapotutenga? Ameshakutokea kijana yote kuambia maneno mazuri kama hayo? Hapana, ni huyu tu HD wako Timothy peke yake. Aha. Na unajua mtu akutamkia maneno mazuri kama haya lazima umwambie maneno mazuri, sijui thank you, sijui siyabonga na nini. Hebu mwambie maneno mazuri ya kwamba asante kwa maneno haya mazuri ulionitamkia.
Asante kwa maneno hayo mazuri ulionitamkia.
Ai, mpe Yesu makofi mengi. Timothy, umesikia maneno eh? Yaani kama wale ma air hostess mnaosema zile. Maneno mazuri. Haleluya. Haya, tulianza na kaka, sasa karibu na wewe dada eh? Sema mimi
Mimi
Anastasia
Anastasia
Cyprian Manyono
Cyprian Manyono na kutoa wewe Timothy Albert Mkomba kuwa mume wangu.
na kutoa wewe Timothy Albert Mkomba kuwa mume wangu. Natoa ahadi hii mbele zake Mungu na mbele ya ushirika huu ya kwamba nitakupenda na kuwa mke mwaminifu kwako mpaka mauti itakapotutenga.
Natoa ahadi mbele zake na mbele ya ushirika ya kwamba nitakupenda na kuwa mke mwaminifu kwako mpaka mauti itakapotutenga.
Amen.
Amen.
Bwana Timothy, na wewe nikuulize maswali. Acha wale mabinti wako wanasema yani nakuuliza, ameshakutokea binti yote kutamkia maneno mazuri kama hayo ya kwamba mimi nakutoa wewe, nitakuwa na wewe mpaka mauti itakapotutenga? Ameshawahi binti yote kutamkia maneno kama hayo?
Hapana, hii mara ya kwanza.
Hii ni mara ya kwanza. Aha. Basi kwa maneno mazuri kama hayo, hebu mwambie na Anastasia maneno mazuri kwamba asante, siabonga ama nani ama ile yewe inaitwaje ile asante ya kumuzi
Ziko.
Zikomo. Haya, hebu mtamkie maneno mazuri.
Asante mke wangu kwa maneno mazuri ulionitamkia.
Asante. Shangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba sasa zile pete.
Utukufu na heshima zako umenitenda, umenitenda
Tena
umenitendea wema,
Jina la Yesu Kristo. Pete hizi ni kazi ya mikono ya wanadamu, lakini Bwana nazibariki pete hizi na kuzitenga na matumizi ya kawaida, naziweka wakfu zikafae katika agano hili la ndoa, ili kila wakati wanapozitazama pete hizi wakumbusha kwamba siku ya leo tarehe 13 mwezi wa 12 2025 walifanya agano hili la kuweza kuishi maisha ya pamoja ya umilele unaowapa katika dunia hii. Nami kwa mamlaka ulionipa ndani yako Yesu Kristo na ndani ya ufalme wako, nimezitenga pete hizi na matumizi ya kawaida, nimeziweka wakfu kwa ajili ya tendo hili, agano hili takatifu la ndoa, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Okay. Okay, Anastasia. Ni Anastasia, okay. Natamka Kiingereza Anastasia. Kamata mkono wa mwenzio hapo. Ehe. Haya, utaiweka pete hapo juu kwenye kidole chake hiki, alafu utanifuatisha kwa maneno haya pale mwisho utamvisha kabisa. Sema mimi Anastasia Cyprian Manyono nakupa pete hii wewe Timothy Albert Mkomba kama pambo na ishara ya ahadi niliyoitoa kwako, na kutwaa upate kuishi na mimi katika kifungo cha ushirika tangu leo na kuendelea, katika nyakati za raha au nyakati za taabu, katika nyakati za kufanikiwa au nyakati za umasikini, katika nyakati za magonjwa au katika nyakati za afya njema, nikupende na kukufurahisha, nikishirikiana nawe katika yote nilionayo leo na yote nitakayokuwa nayo katika siku zijazo, kwa maisha yetu yote, kwa msaada wa Mungu.
Wewe Timothy Albert Mkomba, kama pambo na ishara ya ahadi niliyoitoa kwako, na kutwaa upate kuishi na mimi katika kifungo cha ushirika tangu leo na kuendelea, katika nyakati za raha au nyakati za taabu, katika nyakati za kufanikiwa au nyakati za umaskini, katika nyakati za magonjwa au katika nyakati za afya njema, nikupende na kufurahisha, nikishirikiana nawe katika yote nilionayo leo na yote nitakayokuwa nayo katika siku zijazo, kwa maisha yetu yote, kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Amen.
Aya, asante. Okay. Aya, Timothy naye kamata mkono wake. Sema mimi Timothy Albert Mkomba nakupa pete hii kama pambo na ishara ya ahadi niliyoitoa kwako, na kutwaa upate kuishi na mimi katika kifungo cha ushirika tangu leo na kuendelea, katika nyakati za raha au nyakati za taabu, katika nyakati za kufanikiwa au nyakati za umaskini, katika nyakati za magonjwa au katika nyakati za afya njema, nikupende na kukufurahisha nikishirikiana nawe katika yote nilionayo leo na yote nitakayokuwa nayo katika siku zijazo, katika maisha yetu yote, kwa msaada wa Mungu.
Mimi Timo Albert Mkomba nakupa pete hii kama pambo na ishara ya ahadi niliyotoa kwako, na kutoa upate kuishi na mimi katika kifungo cha ushirika tangu leo na kuendelea, katika nyakati za raha au nyakati za taabu, katika nyakati za kufanikiwa au nyakati za umaskini, katika nyakati za magonjwa au katika nyakati za afya njema, nikupende na kukufurahisha, kushirikiana nawe katika yote niliyonayo leo na yote nitakayokuwa nayo katika siku zijazo, katika maisha yetu yote, kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Amen.
Okay. Okay. Kwa kuwa sasa mmefanya agano hili mbele zake Mungu na mbele za ushirika huu, nami kwa mamlaka ya Mungu na ya Kristo ambaye ni Bwana wa kanisa, natamka ya kwamba Anastasia pamoja na Timothy mmekuwa mume na mke katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wale aliowaunganisha Mungu asiwapo yeyote yule kuwatenganisha sasa na hata milele. Amen. Naomba ulete vitu hapa sasa.
Oh, anameremeta. Kaka Timothy anameremeta. Anastasia anameremeta. Oh, anameremeta. Naomba tusimame, tusimame, tusimame kanisa. Mchungaji Mkomba, karibu hapa tuweze kuombea vijana wa baraka. Haleluya. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, wewe Mungu wangu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Mungu wa baraka nyingi, e mfalme wetu, tunaruhusu e Bwana uwezo wako na nguvu zako sasa kwa ajili ya Timothy pamoja na Anastasia. E Bwana Mungu wetu, kiini cha mambo yote mema, e mfalme wa wafalme, tangu ulipoianzisha ndoa na kuitakasa kwa faida ya wanadamu ya siku zote, tunaomba mibaraka yako sasa iwe juu ya watumishi wako hawa Timothy pamoja na Anastasia, wajalie waweze kuendelea kupendana, kuelewana na wakisaidiana katika maisha yao yote, wakifurahi pamoja wanapofanikiwa na kufarijiana wakati wa huzuni. Bariki nyumba yao iwe ni mahali palipojaa nuru ya upendo, wape chakula cha kutosha na fedha za kutosha, ili waweze kuwasaidia walio wahitaji, waweze kuwasaidia wale ambao utawabariki, ambao unaendelea kuwabariki katika maisha yao. Zaidi ya yote, Bwana mwenye rehema na upendo mwingi, e Bwana mabwana, wafanye matajiri katika roho, kusudi watafute kukutumikia na kukutii katika maisha yao yote. Wape nguvu waweze kumfuata mwana wako Yesu Kristo. Wajalie e Bwana uzao, wapate kuweza kunufaika na mema yatokanayo na uzao. E Bwana, wapatie watoto na neema itakayowezesha kujikana wenyewe kwa ajili ya kuwatunza katika hekima, maisha mema na kumjua Mungu. Roho Mtakatifu ukae pamoja nao, uwe kiongozi kwao, na hatimaye Mungu kazi yake imalizika, wakaribishe katika ufalme wako wa mbinguni. Yote haya tuomba kwa ajili ya jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu. Baba, kwa mamlaka uliotupa na kwa mikono yetu tulioweka, tunapinga maroho ya uharibifu, maroho yote ya kuzimu, ya mafarakano na matengano ninayapinga kwa jina la Yesu. Maroho ya ufukara na umasikini ninayapinga kwa jina la Yesu Kristo. Mabalaa ya kila namna hayana mamlaka juu ya Timothy, hayana mamlaka juu ya binti huyu kwa jina la Yesu Kristo. Wape hekima hiyo e Bwana, itakayowezesha e Bwana kuiongoza maisha yao katika hekima kwa jina la Yesu Kristo. Na kubariki sasa Anastasia, Mungu akuwezeshe katika hekima ili uweze kuisimamia vema nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Timothy, Mungu akubariki, akuwezeshe sasa kama kichwa cha familia yako kwa jina la Yesu Kristo, ili kwa hekima ukapate kuiongoza vema ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno lasema, tangu nalipokuwa kijana hadi sasa ni mzee, sijamwona mwenye haki akiachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Kuanzia sasa natamka baraka za kifedha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Mungu akirimie wingi wa utele wa baraka zake, ili msipungukiwe na lolote kwa jina la Yesu Kristo. Mabalaa, mikosi havina mamlaka kwenu, upendo katikati yenu ukapate kudumu. Mungu aendelee kuwapa maarifa ya kujua namna ya kuiongoza ndoa yenu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akuangazie uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani yake. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akuangazie uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani yake, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba sasa msimame. Tumpe Yesu makofi mengi. Haleluya.
Vijana wakivaa suti imepata mvaaji na shela imepata mvaaji. Ehe. Bwana Timothy, sasa nataka upige ile picha yako ya kipekee madhabahuni. Peleka mguu mmoja mbele. Mwingine tena mbele. Ehe, watatu tena. Mwingine tena. Haya sasa. Ehe. Yesu makofi mengi, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu ile moja kama unagusa kama unagusa hivi microphone, angalia mimi ninapofanya microphone. Hivi, unaona hivi? Wewe unagusa tu hivi. Naambiwa hiyo kwamba haiwezi kukaa mdomoni kwako, ehe. Alafu wale watapiga picha, ehe. Yule pale jamaa bado mpaka yule pale mwenye picha akiniambia hivi, ehe. Bwana hawa wameondoa mara moja, ehe. Tayari, eh? Yesu makofi mengi, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ehe. Sasa naomba mgeuke huko. Jamani, kwa mamlaka niliyopewa, ndani ya kanisa na ndani ya ufalme wake Mungu, sasa natoa tangazo la kipekee ya kwamba huyu ni Mr. and Mrs. Timothy Albert Mkomba. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ehe, haya. Sasa Anastasia, hebu mkumbatie sana watu mwambie asante sana, asante sana kwa kunifanikisha, kwa kunisaidia kuifikia ndoto hii. Asante. Ehe, Timothy, na wewe sasa mgeukie best man, mwambie asante sana my brother kwa upendo wako ulio mkubwa sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nawapenda sana vijana wawili leo pamoja na mwenzake Furahini, wamekuwa baraka kwa vijana wengi wetu waliofunga ndoa, wao wamekuwa msaada mkubwa sana. Na mimi naombea baraka kubwa sana Furahini pamoja na Leo kwa kujitoa kwenu. Mungu asiwaache, na ninyi endelee kukutana na mahitaji ya mioyo yenu. Si kwamba mna vingi, lakini mna upendo mkubwa sana. Mungu aendelee kuwakumbuka. Haleluya. Sasa niwaruhusu wazazi, hebu njooni kidogo sasa, muweze kuwapa wakati wimbo ule unasema itumbikike fumu ya mafumu, itumbikike, itumbikike fumu ya mafumu, itumbikike. Kifaransa hicho. Itumbikike fumu ya mafumu, itumbikike, itumbikike fumu ya mafumu, itumbikike, itumbikike fumu ya mafumu, Kwenye semina niliyofanya na nyinyi niliwaambia kwenye ndoa kila kitu chetu, gari letu, fedha, watoto, ni kitu kimoja tu, kila mtu na chake. Kila kitu chetu, lakini kitu kimoja kila mtu na chake ni vyeti vya kanisa tu, vyeti vya ndoa, ndio maana vinatolewa hivi. Kwa hiyo leo nikimkabidhi cheti chake Anastasia, Timothy usiulize kiko wapi. Akimpa baba yake Mzee Manyona aende nacho Dodoma, usiulize kiko wapi, sio chako, ni cha Anastasia. Sawa eh? Timothy, nikikupa cha kwako, ukimpa Mzee Albert Mkomba aende nacho kwake Kijitonyama, asikuulize Anastasia kiko wapi, sio chake, ni chako. Haya, njoo sasa mchukue vyeti vyenu, kila mtu na chake, lakini vinginevyo vyetu. Haya, kamata mkono wake.
Mungu alipomuumba Adamu.
Haya, kwanza unamketisha Queen. Ketisha hapo, mwambie welcome, mwambie welcome.
Alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, wenye pamoja, washirikiane kwa pamoja. Watakuwa mwili mmoja, wenye pamoja, washirikiane kwa pamoja. Mwanamume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe. Mwanamke ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, wenye pamoja, shirikiane kwa pamoja. Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, wenye pamoja, washirikiane kwa pamoja. Mwanamke wazazi wake ataambatana na mumewe. Mwanamke wazazi wake,
Haya, leo mkamate Furahini, mlete hapa.
hawa wawili watakuwa.
Njoni msimame hapa muone Saiza.
Cha Ayubu sura 8 mstari wa 7 anasema, ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Mara nyingi watu wanapoanza katika udogo, unaweza usijue umuhimu wa vitu hivi, lakini kuna kuongezeka. Magari yanakuja, majumba yanakuja, mashamba yanakuja. Na kuna watu wengine pia wanataka kujiuliza uhalali wa ndoa, lakini ukiwa na ya kwako kama bali ya kwako nayo mama, leo ya kwako ndio muhimu sana. Kwa hiyo ndoa ni swala la kisheria pia, na tunashukuru serikali yetu inatoa viwili, na utakuta kile ni cha mwenzio, nimeandika jina lake la kwanza, la kwako la chini, kiwe chako hivyo hivyo. Niombe sasa wakati huu mzee wangu wa kanisa wa pale St. John's, karibu baba, uje unisaidie, umpe binti yangu Anastasia cheti hiki. Vyeti vingine watu wanapewa wakishahitimu, lakini sisi cha ndoa tunamhitimisha mtu wakati anapoingia. Kwa hiyo utampa Anastasia, mwambie binti yangu na kuhitimisha kama umefaulu. Mwambie nimekuhitimisha kama umefaulu. Haya, asante Mchungaji Yesu, na wewe uje umpe kijana wako Timothy. Mwambie nakupa shahada hii ya kwamba umefaulu mwanangu. Amen, asante. Aha. Haya, Anastasia, chukua cheti cha mwenzio na chako, alafu viweke pamoja, uvikunje. Hivyo. Alafu kunja. Kunja tena mara nyingine. Okay, nimesahau. Kumbe bado ile ya doli doli doli. Haya, kila mmoja shikeni mfanye hivi. Yeah.
Huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako,
huyo ni chaguo lako,
chaguo lako.
huyo ni chaguo lako,
Chaguo lako,
huyo ni chaguo lako.
chaguo lako.
Hata kama ni mzuri,
Chaguo lako,
hata kama ni samboi,
chaguo lako,
huyo ni chaguo lako,
chaguo lako,
huyo ni chaguo lako.
chaguo lako. Haleluya. Haya, sasa fungua ile koti yake. Aha. Hii koti yake kuna vifuko viko hapo ndani. Yaani hiyo ni ruksa ya kwamba wewe ndio una mamlaka ya kuangalia mume wako huko ndani ameweka nini. Mshahara ukija wa kwanza kukagua ni mke, ndo anatakiwa kujua koti limebeba nini. Asante. Asante, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpe Yesu makofi mengi. Maandiko anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa, atashiba mazao ya midomo. Timothy alikuwa kijana mdogo mdogo sana, alitabiri akasema, mimi bwana, ndoa yangu atafunga mchungaji Msamila. Katika alikuwa kijana kijana tu kadogo, kumbe anajitabiria bwana. Kabla sijamaliza miaka yangu 65 ya kazi nimefungisha hii ndoa. Aise, nikupongeze. Basi haya,
Shukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, kukushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Yesu,
Sema Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Yesu, nakushukuru, mengine sijui, nimejua umenitendea. Bwana, Bwana, Yesu, Yesu, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Utukufu kwako juu na heshima zako umenitendea
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako tunasema asante Baba, jioni njema hii ya leo umetukusanya mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Baba, tazama tumekutolea matoleo haya, sifa na shukrani tunakurudishia wewe. Pokea hivi ambavyo tumetoa kwa ajili ya kukushukuru. Tumerudi tena ili tuweze kukushukuru katika yale ambayo Baba umemtendea kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa. Asante katika familia hizi mbili umewakusanya kwa ajili ya jambo jema Mungu ambalo umewaunganisha leo, Timothy pamoja na Anastasia. Baba, sifa na shukrani tunakurudishia wewe. Tazama Baba, bariki hivi ambavyo tumetoa, bariki hata wenyewe wamejitoa Baba kwa ajili ya kukushukuru wewe. Bariki sadaka zetu ili zikaweze kufanya kazi katika ndani ya nyumba yako. Tunaomba yote Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya mtumishi pia ambao amewaunganisha kwa siku hii ya leo, amewafungisha ndoa Mchungaji Msamila. Baba, tunamweka mikononi mwako, endelea kumtumia kama chombo cha kuweza hata kuweza kuwabariki wengine. Baba, tunakuja mbele zako tunasema asante. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Basi naomba tusimame tuweze kuimba wimbo huu wa mwisho tunapoahirisha ibada hii ya siku ya leo, tukiomba baraka za Mungu ziwe juu ya wapendwa wetu hawa. Wimbo namba 144, Tenzi za Rohoni, mbele ninaendelea. Ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie,
Nisikae duniani asumbuapo shetani na tazamia mbinguni, nitafika kwa imani. E Bwana uniinue imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya ibada hii ya kipekee ambayo tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya Timothy na Anastasia. Tunakushukuru Mungu.